Shadia mke wangu, mimi nimeamka salama, acha nikuage nielekee kazini. Kama kuna lolote basi tutawasiliana. Nakupenda sana mke wangu kipenzi.
Fadhili mume wangu, hata mimi nakuombea heri kwenye safari yako. Naombea chombo chako cha usafiri uende salama na urudi salama la azizi. Wewe ni kila kitu kwangu, nakupenda sana. Mimi na mtoto wako tunakupenda na unajua hilo mpenzi.
Wow, umenikumbusha kipenzi changu Shontela. Hakika utamsalimu atakapoamka, utamwambia baba anakupenda. Basi mimi niende mke wangu, tutaonana baadaye.
Sawa mpenzi.
Hivi we Fadhili, wewe kutunyima sisi hela wewe? Mtu na hela uko mjini, sisi ndugu zako tunapata shida. Mimi mama yako nakupigia simu kila siku kukuombaomba hela, nimekuombaomba na kuuliza nimekuombaomba. Sasa nakwambia hivi, wewe kitakachokutokea utaona leo. Nakupa radhi, nakupa radhi hapa hapa kwenye simu. Sio mwanangu na sikujui, nakwambia. Huyo mwanamke wako si ndo anakupa kiburi?
Mama, lakini mbona unapenda sana kuwa mkali kuna wakati pasina sababu? Sasa mke wangu amehusiana na nini na haya mazungumzo yetu? Umeniomba pesa, ni sawa, nimekubali. Sikusema kwamba si nitakupa, lakini kwa sasa kuna mambo yangu hayajakaa vizuri mama. Mimi si wakati wote nina pesa. Kuna muda mwingine mnatengeneza lawama kwa watu kwa kuona eti wana mali wanashindwa kuwasaidia. Huo sio ukweli. Hata sisi pia tuna changamoto tunazipitia. Biashara zangu zimeyumba mama, kwa nini hamtaki kunielewa?
Hakuna mtu anayetaka kuelewana na wewe, mshenzi mkubwa, we mtoto laana. Mi nakwambia hivi, sasa hivi hesabu dakika chache kutoka sasa hivi uone kitachokutokea. Wewe si umelala kwenye tumbo langu, nakwambia na kuonyesha show muda huu ndo utajua kama mimi mama yako au nani. Sio ni hasara yoyote ile.
Mganga Chichelumba, mi naona wewe maliza kazi yako. Mi sioni swala la kujadiliana tena. Huyo mtoto mimi hanifai kwa lolote, bora tumuue niende kuchukuli zake, manake mimi ndio mama niliyemzaa. Mwanamke hawezi kurithi mali za mwanangu, wajui nilikomtolea shida, nimepata tabu naye gani? Mtu anapata pesa anisaidii, nina msaada naye gani? Sasa mpige kombora, mimi nikachukue vyangu.
Mama Fadhili, una uhakika hilo kombora anampiga mtoto wako anakufa, hutomuona tena maisha yako yote? Una uhakika uko thabiti?
Nakwambia niko thabiti hadi Abduli, niko nganga lifiti fiti. Nakwambia maamuzi yangu nimeyafikiria mara mbili mbili. Mpe chuma, mi siwazi tena cha mtoto hapa. Mtoto gani asimsikiliza mama? Mtoto gani umelelewa kwa shida leo na hela eti unamjali mke wako na watoto wako? Bila mama wewe ungepata mke? Hilo ndo swali. Bila kuku eti bila kuku tena. Yaani mimi nimechanganyikiwa mganga. Bila yai kuku angetokea wapi? Nikuulize wewe mganga, kwa mfano ya kitendawili, bila yai kuku angetokea wapi?
Hapana Mama Fadhili, ninachojaribu kuangalia hapa ni uzito wa mtoto. Uzito wa mtoto wako, unatakaje tumpige chuma hiki, chuma kizito, chuma cha kuua? Alafu jambo jingine, huyu mtoto wako mbona anakujali? Wewe ndo mama wa kwanza huku kijijini kutumia smartphone. Unaona wamama wenzako wote wanatumia viswaswadu. Mimi mwenyewe mganga wako nina kiswaswadu, ila wewe umekuja hapa una mtandao na neti.
Kwa neti gani mganga? Bora angepewa chandarua nkalalie. Hii nayo simu unavyoona wewe, hili nimeletewa kopo. Kopo halina kazi huko, sio umempa mtoto wao acheze magemu limeshindikana, wakaniletea mimi nakwambia wameniwekea kwenye box nijue simu mpya. Simu kuna muda wake hadi itwe dole. Hiyo simu nayo, simu inanisumbua. Kuna muda simu ya kupiga namba wameficha sioni. We mtu mara akipiga kuna muda ina we mi kwanza hii simu siitaki mganga. Ninapokuambia nitafutie mteja niuze. Umenikumbusha kitu. Nitafutie mteja. Wewe unanidai 50,000 kwanza. Tuuze hii simu 150,000. Mimi nichukue laki uchukue 50,000 tumalizane.
Sawa, na mimi ngoja nimalize kazi. Ndo naua Mama Fadhili, mtoto namuua anakufa, usije kulaumu.
Mganga, maliza kazi hapa, hakuna cha mkwara. Mkwara mimi nakwambia uwa, unaanza kuniuliza tena mimi niue. Uwa.